Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Ni Aprili ya 17 mwaka ni 2019. Karibu, hii ni MCL Digital na ni MCL Magazetini. Sasa nafasi ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu, na leo tunayo magazeti matatu: gazeti la Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Nitakuchambulia habari hizi japo kwa ufupi ili wewe uweze kwenda kununua na kujisomea kwa upana kabisa. Mimi naitwa Exaudi Mtei na tuanze na gazeti la Mwananchi, ukurasa wake wa mbele kabisa, habari kubwa wameandika Zanzibar sasa kushiriki masuala ya kimataifa. Ni habari ambayo jana imetoka bungeni, utaisoma habari hiyo kwa upana kabisa kwenye ukurasa pia wa pili wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini habari nyingine kutoka Mwananchi wameandika simulizi ya mama aliyeua watoto wake watano. Utasoma habari hiyo pia, jana ilikuwepo, lakini leo ni simulizi halisi sasa ya kilichotokea mpaka mama huyo kuamua kuua watoto wake watano wote kwa pamoja. Utasoma habari hiyo nzima kwenye Mwananchi la leo. Lakini habari nyingine ambayo kwenye Mwananchi ukurasa wa pili inapatikana ni habari inayohusu mawaziri watupiana mpira agizo la DC kuwakamata watumishi wilayani Chato. Ni habari ambayo utaisoma kwa upana kabisa kuhusu mawaziri hawa watupiana mpira, agizo la DC kuwakamata watumishi wilayani Chato. Soma habari hiyo kwa upana kabisa kwenye Mwananchi ukurasa wa pili, imeandikwa kwa urefu kabisa. Lakini kwenye gazeti lako la Mwananchi leo katikati pale, leo ni Jumatano ya siasa ambapo kuna makala mbalimbali za siasa, na leo ameandika Warioba asimulia ugumu wa kumpata Nyalali kwa uteuzi wa jaji mkuu 1977. Ni historia nzuri sana ya siasa za Tanzania. Unaweza ukajipatia gazeti lako la leo ukasoma katika habari za siasa kwenye gazeti la Mwananchi. Hiyo ni kwa upande wa gazeti la Mwananchi. Tuangazie Thecitizen. Habari yake kubwa kabisa ukurasa wa mbele leo ni tahadhari ya upungufu wa chakula kwa nchi za Afrika Mashariki, na hii ni kutokana na hali ya hewa inavyoonekana kwa sasa. Habari hiyo nzima kwenye Thecitizen wameandika kuhusu tahadhari hiyo na jinsi gani basi nchi za Afrika Mashariki zijilinde na kukosekana kwa chakula kwa miaka au miezi 6 ijayo. Unaweza ukasoma yote kwenye Thecitizen la leo. Habari nyingine kwenye gazeti la Thecitizen wameandika Afrika Mashariki yapata dola milioni 400 kutoka Ujerumani. Utasoma habari hiyo kwa upana kabisa uweze kufahamu zinakuja kufanya kazi gani kwenye nchi hizo za Afrika Mashariki. Lakini kwenye Thecitizen leo Jumatano ni siku ya makala za siasa, ambapo kwenye makala za siasa leo wameandika kupanda na kushuka kwa Oscar Kambona, ambao ni maelezo ama ni simulizi ya kushuka na kupanda kwa Oscar Kambona ambaye ni part 1 hii. Unaweza ukaisoma ukafahamu zaidi historia ya mwanasiasa huyu, lakini pia nini ambacho kilitokea mpaka hapo alipo. Unaweza ukasoma kwa upana kabisa habari hiyo, inapatikana katikati ya gazeti lako la Thecitizen la leo Jumatano ya Aprili 17. Tuangazie habari za michezo na burudani zilizopo kwenye gazeti la Mwanaspoti. Habari yake kubwa kabisa iliyopamba ukurasa wa mbele leo ameandika Ausem Mo wajichimbia waibuka na nondo za usajili na ubingwa. Utasoma habari hiyo nzima kutoka Simba inayohusu kocha wa Simba na mmiliki ama mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji. Habari nyingine kwenye Mwanaspoti wameandika Zaira aibuka na mchongo mpya. Unaweza ukasoma habari hiyo pia kwenye Mwanaspoti ukafahamu zaidi kinachoendelea kwenye klabu ya Yanga. Lakini habari nyingine kubwa leo wameandika Serengeti na Uganda ni do or die. Kumbuka leo ni mchezo wa pili wa Serengeti Boys dhidi ya Uganda kwenye mashindano ya AFCON 2019, na ni lazima Serengeti Boys waweze kushinda mchezo huu ili waweze kufuzu, kujihakikishia nafasi ya kufuzu kucheza michezo ya kombe la dunia inayofuata. Lakini habari nyingine wameandika kocha afunguka sababu ya kuleta Makinda AFCON. Ni kocha wa timu gani, anazungumza nini kwenye Mwanaspoti la leo? Wameandika habari hiyo na nyingine nyingi kuhusu mashindano hayo ya AFCON ambayo yanafanyika hapa Tanzania kwa mwaka huu wa 2019. Ukurasa wa nyuma wa gazeti lako la Mwanaspoti kuna habari za kimataifa, na leo wameandika Mane ni hatari kuliko Salah. Ni mshambuliaji huyo wa klabu ya Liverpool. Wamejaribu kuandika uchambuzi kuhusu washambuliaji wawili hawa, Sadio Mane na Mo Salah wa Liverpool. Habari nzima na uchambuzi mzima wa wachezaji hawa kwenye Mwanaspoti ukurasa wa nyuma kabisa, unaweza ukasoma ukafahamu zaidi. Lakini pia matokeo mbalimbali ya michezo ya klabu bingwa barani Ulaya na uchambuzi wa michezo hiyo na michezo ambayo inachezwa leo kwenye Mwanaspoti, unaweza ukasoma habari zote hizo zikiwa zimeandikwa kwa ufanisi mkubwa kabisa. Na hadi kufikia hapo sina la ziada Kwenye uchambuzi wa magazeti. Hii ni MCL Digital. Kuyapata au kupata habari hizi, tafadhali nunua magazeti haya mtaani kwako popote pale ulipo, lakini pia tovuti za magazeti haya ni sehemu ambayo unaweza ukapata taarifa hizi kwa upana kabisa. Lakini mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram ni sehemu sahihi kabisa ya wewe kusoma taarifa hizi. Nikukumbushe, muhimu ni kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital ambayo inakupa taarifa hizi kwa njia ya video muda wote ambapo zinatufikia. Sina la ziada, naitwa Exaudi Mteni, kutakie asubuhi njema.
Subscribe MCL Digital.